Na mtazamaji, karibu katika awamu ya pili, kipindi chako cha Staftahi, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kujifunza mengi tu, na nilivyokupasha mapema, katika awamu ya pili tutakuwa hapa na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Julius Masinde, mwanasiasa vile vile. Tuzungumzie masuala mengi tu, niliorodhesha baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tukiangazia hapa. Kwanza tutakuwa tukiangazia siasa za eneo hili la magharibi zikoje hadi kufikia sasa. Amekuwa rais ametamatisha ziara zake hapa, zina manufaa gani? Kidogo tutakuwa tukizungumzia hilo, na kuna mengi ambayo ameyasema hapa ambayo yametrendi sana. Mambo ni matatu. Kwake atakuwa anatueleza ameelewa vipi, kwa sababu ni swala ambalo kidogo limeleta mchecheto kutoka kwa wanasiasa. Sasa wanasema, kuna wengi wanasema kwamba rais kidogo anataka kwenda kinyume cha na sheria kuweza kutekeleza maswala ki holela holela ki ovyo ovyo. Hilo vile vile tutakuwa tukiangazia na mambo mengi tu kuhusiana na kamati iliyobuniwa na mrengo wa upinzani, mrengo wa serikali pale kuleta uwiano na maridhiano. Wamefikia wapi hadi kufikia sasa, umuhimu gani upo pale? Mtazamaji, karibu sana Bwana Julius Masinde. Kwanza msabahi mtazamaji.
Asante sana Bill kwa kunikaribisha tena katika studio zetu asubuhi ya leo. Mimi niko katika hali njema, natazamia pia kwamba watazamaji wetu wako katika hali njema ili tukaweze kuzungumza mambo yanayoikumba taifa letu la Kenya na kujadili masuala katika wiki hii ambayo tunaanza. Ndio.
Tuanzie pale, mambo ni matatu. Ni swala ambalo kidogo linaleta mtetemeko fulani sasa nchini, linabadilisha hata siasa za humu nchini, kwamba rais anataka kumaliza watu, anataka kubadilisha sheria. Na tumeona baada ya masuala hayo neno hilo mambo ni matatu, kuna kesi ambazo zilikuwa zimewasilishwa pale mahakamani kuhusiana na viwanda hivi mbalimbali. Kuna kesi baadhi zimetupiliwa mbali. Kwanza haya mambo matatu ambayo rais anayasema, tukiangazia hili la tatu, atasafiri kwenda mbinguni. Atasafirije kwenda mbinguni?
Ninafikiri kuweza kuyatafsiri maneno ya rais ni lazima tuyaweke katika muktadha wa mambo ambayo alikuwa anayozungumzia.
No.
Ikiwa tutaongelea kwa kipekee, basi hatutaweza kupata maana kamili, kwa sababu Mheshimiwa Rais nafikiri alikuwa anazungumzia mambo ya sukari na ufufuzi wa kiwanda cha sukari cha Mumias, ambapo wakawa anasema ya kwamba kulingana na vile alivyopata ile ujasusi, taarifa za ujasusi ni kwamba kampuni hii ya Mumias, wale ambao wanazozana kotini, mmojawapo wakiwa ni mandugu wawili, Sarai wa Kenya, Sarai wa Uganda.
Naam.
Rai wa Kenya na Rai wa Uganda wanazozania kiwanda cha Kenya, kiwanda cha umma.
Na raia wa Uganda sasa Tanzania, viwanda vya Kenya.
Sasa rais akawa anasema ya kwamba taarifa za ujasusi alizopokea zinaonyesha ya kwamba hao wote ni cartels, kwamba wao wote wanachangia katika kutofanya kazi kwa kiwanda cha sukari cha Mumias na vile vile kwa viwanda vingine kutokana na ushawishi wao katika sekta ya sukari.
Naam. Nzoia na Nzoia.
Ni wale kwa kimombo wanaitwa sugar barons, ya kwamba katika eneo la Afrika Mashariki hawezi kutaja sukari na uondoe familia ya Rai.
Naam.
Kwa hivyo rais akawa anasema ya kwamba wote wawili hawa wanachangia katika kutokuwa kwa sekta ya sukari nchini. Na ndio basi akasema ya kwamba amewapa maoni yake au amewapa fikra zake ya kwamba yeye kama rais msimamo wake ni kwamba jambo la kwanza wajiondoe katika masuala yale ya sukari, wajiondoe kotini, ambapo kupitia kwa usemi wake nafikiri kesi takriban 6 zimeondolewa mahakamani na wale usemi peke yake bila hatua yoyote.
Naam. Kwa usemi tu. Naam.
Kesi takriban 6 kwa muda wa juma moja iliyopita zimeondolewa mahakamani na zote zinahusiana na kampuni ya sukari ya Mumias. Jambo la pili akawa anasema ya kwamba hawa kwa sababu ndio wanaleta changamoto katika ile sekta ya sukari, basi kwa sababu ya zile mzozano ambao wako nazo, wana options ya kwamba ikiwa hawataki kujiondoa katika zile kesi, kuziondoa mahakamani na kujiondoa katika mzozo wa Mumias, basi wana kila sababu ya kufungwa kwa sababu wao ndio wakandamizaji wa uchumi wa Kenya kulingana na rais.
Jambo la pili akasema ikiwa hawataki kufungwa basi na hao wafunganye virago waondoke nchini, wahame Kenya.
Waondoke nchini, wahame Kenya.
Na jambo la tatu akasema ya kwamba ikiwa hizi zote hazita nini, basi wako na option pia ya kuamua kusafiri kwenda mbinguni.
Utasafirije kwenda mbinguni? Utasafiri tu vipi kwenda mbinguni?
Nafikiri jambo la utata sana ni hilo la kusafiri kwenda mbinguni.
No.
Kulingana na mimi, unajua serikali ina ile silaha za vita. It has the monopoly of using violence if it so wishes. Na pengine Mheshimiwa Rais huenda ikawa alikuwa na msimamo mkali sana, kwa sababu unajua katika nchi za Uarabuni, ikiwa umepatikana na makosa ambayo pengine ni ya kudhuru nchi, wewe upelekwa katika ile inaitwa City Square na unapigwa risasi kisha unakufa.
Naam.
Sasa hatuwezi kusema kwamba rais alisema wataenda kupigwa risasi wakufe, kwa sababu huo sio usemi wa rais. Lakini pengine alimaanisha, hatuwezi jua, pengine alimaanisha ya kwamba
Alimaanisha ukicheza na mali ya umma,
pengine watapelekwa katika uwanja wa Uhuru Park wapigwe risasi. Au pengine alimaanisha ya kwamba zile frustration ambazo serikali itawapa, basi mawazo peke yake yatawafanya wafanye nini? Wasafiri safari ya kwenda mbinguni.
lakini anamaanisha
Nafikiri ni jambo gumu sana kuweza kusema kwa kikamilifu rais alimaanisha nini kusema kwamba watasafiri waende mbinguni.
kuna wengi ambao
Lakini sisi sote tunajua ukisafiri kwenda mbinguni huwezi rudi.
utakuwa umefariki kabisa.
Huwezi rudi. Ni kweli.
Na kuna wengi ambao wamezungumzia hilo, utasafirije kwenda mbinguni bila kufariki? Sawa, lakini iweje sasa hili linafanyika hivi kwamba kesi hizo sasa zinaondolewa pale mahakamani sasa, kwa usemi tu wa rais, kumaanisha kwamba kesi hizi hazikuwa na uzito wowote pale, ama hili linamaanisha nini hasa?
Mahakamani. Wale ndugu wawili wote walikuwa wamewasilisha maombi ya kutaka kupewa idhini ya kuendesha kiwanda cha sukari cha Mumias.
Naam.
Na nafikiri pia ilikuwa ni makosa kwa serikali, kwa sababu tunajua hawa kama ni wafanyabiashara. Yule ndugu mmoja ambaye ana viwanda vingi nchini Kenya kwa miaka kadhaa iliyopita, kwa mfano katika kaunti ya Bungoma tuna historia na yeye. Alinunua kiwanda cha kutengeneza karatasi cha Pan Paper. Akapewa idhini ya kutengeneza. Je, kusema ukweli, hata kama tunasema moshi unaonekana, kuna watu walioajiriwa katika ile kampuni? Kuna kazi ambayo tunaweza sema inaonekana ikifanyika? Nafikiri ni jambo ambalo, maswali ambayo tunafaa kujiuliza. Na je, ardhi ile pamoja na kiwanda kile cha takriban mabilioni ya pesa iliyowekwa kwa mikono ya Rai inawanufaisha vipi wananchi wa kaunti ya Bungoma? Kuna manufaa yoyote tunapata kwa yeye kupewa kampuni ya Pan Paper? Kuna manufaa tunapata? Nafikiri ni jambo ambalo tukiangalia kwa undani tutagundua ya kwamba the public lost in that negotiation.
Kwamba tunachoona kweli ni moshi, kwamba sasa wakati ambapo walipewa sasa jukumu la kuweza kuendesha, akasema sasa mmeona moshi, sasa ni kama jambo limeanza kutekelezwa, lakini moshi hadi sasa naam.
Ndio limeanza. Kwa wakati fulani magunia takriban 5,000 za sukari zilipatikana katika kiwanda cha kutengeneza sukari.
Naam.
Kwa hivyo kiwanda kinatengeneza karatasi, kinapatikana na sukari.
Lakini
Sukari ambayo mwenye kiwanda hicho ndio mmiliki wa kiwanda cha West Kenya ambayo kina viwanda vingine vitatu katika eneo la magharibi. Kiwanda cha West Kenya, kiwanda cha Naitiri na kile cha Olepito kule Busia. Kwa hivyo nafikiri kama kuna uchunguzi wa kutosha, huenda ikawa Mheshimiwa Rais ana maelezo ambayo hayawezi wekwa kwa umma kuhusu uendeshaji haswa wa kile kiwanda cha Mumias kupitia aidha kwa rai wa Kenya au yule wa Uganda. Ndio maana yeye akasema anataka wote wajiondoe ili serikali ikaweze kukuja na formula mpya ya kuweza kuendesha viwanda vya sukari vya umma. Kwa hivyo yale matamshi yake ya kwenda mbinguni bado ni mambo ambayo pengine mtu ambaye anaweza tueleza kinagaubaga alimaanisha nini ni Rais William Ruto mwenyewe.
Lakini kwa mambo ya ufufuzi wa kiwanda cha Mumias na kiwanda cha Nzoia na viwanda vingine vya sukari, mimi nafikiri msimamo wa serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais William Ruto, nafikiri ni msimamo thabiti.
Naam.
Kwa sababu ikiwa mandugu hawa au ikiwa wafanyabiashara hawa wataruhusiwa waendeshe kiwanda kile cha umma kwa njia wanazozijua wao, basi sisi kama wananchi wa eneo hili la ukuzaji wa miwa tutakuwa tumepoteza jinsi tulivyopoteza katika uendeshaji wa kiwanda cha kutengeneza karatasi cha Pan Paper. Ndio.
Swala tata zaidi hilo. Naam, rais amekuwa hapa, tukisalia pale pale kwenye shughuli hiyo ama ziara yake rais. Sasa tuangazie viwanda vyetu. Sasa Kenya ama eneo hili la magharibi linataka kunufaika pakubwa zaidi kutokana na kiwanda cha Mumias, kiwanda cha Nzoia na viwanda vingine vya humo nchini. Alizungumzia swala hili Rais Daktari William Ruto. Nikitumai ndo basi mwelekezi wetu amepata sauti yake hapa. Nikitumai ni hapa ndio aliposema kwamba mambo ni matatu. Tumsikize rais japo kidogo tu, alafu turejee tuzungumzie hili.
Hiyo kampuni ni kampuni ya wananchi na tutaipangia upya. Hakuna kesi tuta entertain hapo. Kesi watoe na wao wenyewe watoke. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana?
There is a notice of appeal, I believe, on file. And then applications were made before a three-judge bench. I believe it was 2 days ago. And the Honorable Judges.
Wale mawakili wakisuta pakubwa zaidi msemo wa rais kwamba akisema kesi zitolewe anarejesha Kenya nyuma, kwamba kulingana nao kesi hizo zinapaswa kuweza kuchukua mkondo wake, zisikizwe kama zina mashiko, kesi hizo ziweze basi kuangaziwa hadi mwisho.
Ndio.
Lakini hapa rais amesema kesi watoe, na tayari tumeona kesi hizo zimetolewa.
Zimeanza kutolewa.
Mawakili wanasema kwamba ni kosa kubwa. Unaonaje swala hili? Ni kosa kubwa kwa kesi hizi kutolewa?
Je, walioondoa kesi zile ni nani? Si ni mawakili wanaohusika? Kwa hivyo lazima wamekaa chini na wale clients wao wakawaeleza advantages na disadvantages za kutoa ile kesi, kwa sababu yule Sarai Rai wa Uganda alipewa idhini ya kuendesha kiwanda cha Mumias, yule wa Kenya akaenda kupinga. Kwa hivyo suala la kwanza ilikuwa ni kupinga kuwepo kwa nini kwa nduguye kutoka Uganda katika kiwanda cha Mumias. Jambo la pili ni kwa sababu gani watu hawa walikuwa mandugu walikuwa wanapingana? Kwa sababu gani ndugu mmoja ampinge ndugu mwingine kuchukua uendeshaji wa kiwanda ambayo kama tunavyojua, kwa mfano tukitumia wale mandugu wanaoendesha kampuni ya maduka ya jumla ya Khetias, ni kwamba wanafanya kazi kwa pamoja. Kwa hivyo ingelikuwa ya kuomba kazi ambayo inataka kufanyika katika kiwanda cha Mumias ni cha kufaidi wananchi, basi mandugu wale wawili kulingana na mimi wangelikuwa wanafanya kazi kwa pamoja na hawangepeleka malumbano yao katika koti. Lakini kumaanisha ya kwamba vita hivi ni vya kujaribu kuhakikisha ya kuwa ni nani ambaye anahusika moja kwa moja katika kucontrol sekta ya sukari nchini Kenya. Na ndio maana rais akasema waondoke, kwa sababu hao wanapigania kucontrol sekta ya sukari kwa manufaa yao, sio kwa manufaa ya wananchi wa Kenya, kwa manufaa yao.
Naam.
Na rais akasema ya kwamba viwanda vingine, kwa sababu Mumias tayari ilikuwa ishabinafsishwa, ingawa serikali bado ilikuwa na asilimia karibu 30 za hisa katika kampuni ya Mumias, lakini kwa asilimia kubwa kiwanda kile kilikuwa kishabinafsishwa. Ndio maana rais akasema ya kwamba viwanda vingine ambavyo vilikuwa vibinafsishwe, kwa sababu kubinafsisha Mumias hakukusaidia kiwanda kile kuweza kukua, ndio kilifanya kikaweza kuangamia kabisa. Kwa hivyo rais akaona pia viwanda hivi vingine vikibinafsishwa vitaenda njia ile ya Mumias, na yeye akatoa uamuzi ya kwamba vibaki kama viwanda vya umma, lakini viletewe usimamizi wa kibinafsi.
Naam.
Usimamizi wa kibinafsi. Jinsi gani utafanya usimamizi wa kibinafsi? Kwa mfano, kampuni ya Safaricom ni kampuni ya umma, si ndio?
Naam. Naam.
Serikali ina takriban zaidi ya asilimia, karibu asilimia 50 ya hisa katika Safaricom, lakini inaendeshwa kwa njia ya kibinafsi. Sawa sawa. Kumaanisha ya kuwa wanaosimamia wana jukumu la kufanya uamuzi, lakini bado baada ya muda wanapeana ripoti kwa wale ambao wanahusika na oversight. Je, ni njia hii ambayo kampuni hizi za sukari zitakazochukua? Pengine bado rais hajasema ni mfano mfumo upi kamili utakaotumika katika kuhakikisha viwanda hivi vya sukari vinastawi. Lakini mfano wa ile kampuni ya Safaricom au kampuni ya KCB na National Bank na zinginezo ni mfano tu ya jinsi zile kampuni ambazo kwa asilimia kubwa zinamilikiwa na serikali bado zinaweza endeshwa kwa njia ya kibinafsi na kuhakikisha ya kwamba zinawafaidi wale ambao ni waajiriwa, zinawafaidi wale ambao ni wanahisa ambao ni wananchi. Kwa mfano katika maeneo haya ya sukari ambao wanapeleka miwa yao katika zile makampuni na zinginezo. Kwa hivyo msimamo wake rais ni wa kujaribu kufufua viwanda hivi, kuhakikisha ya kwamba suluhisho la kudumu linapatikana. Wakati kampuni ya Pan Paper ilipopeanwa kwa Rai, tulifikiri ya kwamba suluhisho la kudumu limepatikana, lakini halikuwa suluhisho la kudumu. Kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba bado viwanda vya umma vinahitajika kubaki na umiliki wa umma, ila njia ya usimamizi ndiyo inafaa kuchunguzwa na kurekebishwa kuhakikisha ya kwamba kampuni hizi zinaleta faida kwa wananchi.
Kwa hivyo unachosema kama mchanganuzi na ukiangazia masuala yako ndani, kuna nyota sasa hapa katika viwanda vyetu vya humu nchini baada ya usemi wa rais na vile vile mapendekezo aliyotoa. Sasa anasema kwamba atakwenda pale bungeni kufutuliwe mbali madeni, alafu wale wakora wanavyosema waondoke na kadhalika.
Waondoke.
Kuna mwanga
Kwangu mimi kuna mwanga.
na
Nafikiri kumekuwa na tetesi hiyo, rais alikuja katika eneo la magharibi, mbona hakuwaletea wakulima pesa angalau waweze kufaidika?
pesa
Lakini mimi kwa jinsi nilivyoona utendaji kazi wake rais, hangekuja aseme kwamba nimewaletea shilingi bilioni 2, ile hali hatujui ni nani aliyepeleka miwa katika kiwanda cha Nzoia, hatujui ni nani ambaye anadai kama mfanyikazi halali wa Nzoia malipo yake. Ndio maana ukimsikiza semi zake Gavana Lusaka akasema ya kwamba tunafanya uchunguzi wa kina. Je, wafanyikazi ambao wako hapo ni wafanyikazi halali? Wanahitajika kulipwa pesa ngapi? Wapeleke ripoti yao. Je, wale ambao walileta miwa wakapeleka katika kampuni ni watu gani? Ni wangapi wanastahili kulipwa na ni pesa ngapi? Wapeleke ripoti yao. Zikishapelekwa ndio pesa za wale wakulima au wafanyikazi ambao tayari wamethibitishwa zikaweze kuletwa. Nafikiri Mheshimiwa Rais alikuwa na hekima sana kutosema kwamba nimetoa shilingi bilioni 2 ilipe wakulima, alivyokuwa akifanya rais mstaafu. Kila wakati alipokuja mji wa Bungoma, kaunti ya Bungoma, nimewaletea pesa shilingi bilioni 2, bilioni 1.
milioni 1 pale.
Baada ya wiki mbili utasikia kwamba zile pesa zilishalipwa, pengine walilipwa wakulima 500 na pesa zile zikaisha. Hatujui kama ni kweli 500 walilipwa, lakini pesa ziliisha. Nafikiri vile wanavyosema wahenga, you cannot do the same thing all the time and expect different results. Let us allow the president to do things differently. Let us wait for the results, hoping that they will be positive results for the people of the county of Bungoma, for the people of Western and for the people of the Republic of Kenya. Ndio.
Tuangazie siasa kidogo. Vita vilivyopo kwa sasa, mwelekezi wetu ametupa kifungu cha Biblia na ulianza kwa kuzungumzia kifungu hiki nikitumai Ezra 7:26.
Ndio. 26.
Na kila mtu asiyekubali kuitenda sheria ya Mungu wako na sheria ya mfalme na apatilizwe hukumu kali, iwe ni kuuawa.
Sikubali kutenda. Ndio. Aha. Yes. Patiliziwe hukumu kali. Aha. Au kuhamishwa au kunyang'anywa mali yake yote.
Kwa hivyo ulivyosema rais alimaanisha haya Ezra, ama kitabu cha Ezra.
Kitabu cha Ezra kifungu cha 7 Na mstari wa 26.
Sasa kuuawa ni pale kwa kusafirisha kwenda mbinguni.
Nafikiri ndio hapo. Rais alikuwa anajaribu kusema, nafikiri tumekuwa tukisema kwamba mtu ana haki ya kuenda katika sheria, kupitia katika masuala haya kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tunawapa nafasi, wanatumia zile pesa ambazo wameiba, wanahonga majaji, wanaachiliwa huru.
Lakini hapitii.
Kulingana na rais, nafikiri imefika wakati tukuwe na firing squad. Kulingana na yeye, sio mimi.
Hatuoni vile vile alisema hilo kwamba ni sasa ni wakati wa rais kutekeleza hili, kulingana na anasema msimamo wake na wafanyikazi kwamba mtu apelekwe, alisema apelekwe wapi, anyongwe huko, kwamba pengine rais alikuwa anamaanisha hivyo.
Unajua sheria ya kunyongwa katika nchi ya Kenya pengine haijatumika kutoka miaka ya 80, hatujaona ikitumika. Hata wale ambao wanahukumiwa kunyongwa, wengi wao hukaa gerezani kwa kifungo cha maisha, na kisha baadaye wengine wanasamehewa, wengine pengine wakufie pale jela. Lakini kile kifungu cha kunyongwa, uamuzi wa kunyongwa, hata unapotolewa haujakuwa ukitekelezwa kwa sababu ya haki za kibinadamu.
Naam.
Na nafikiri rais anastahili kuzingatia hayo anapotoa matamshi yale, lakini mimi nakubaliana na rais, ni mpaka hatua kali zichukuliwe ili kuhakikisha ya kwamba umma wa Kenya unafaidika kwa mambo yote yanayofanyika.
Amekashifu masuala hayo kiongozi wa upinzani Raila Odinga semi hizo, akisema kwamba semi hizo hazipaswi kutoka kwenye kinywa cha rais, na viongozi mbalimbali wa upinzani vilevile wamekashifu pakubwa.
Raila Odinga.
Nimeona vilevile viongozi wa kidini wakikashifu msimamo huo wa rais. Kulingana na kiongozi wa upinzani, viongozi baadhi wa kidini na vilevile mashirika mbalimbali wanasema kwamba semi hizo ni hatari kubwa kwa taifa.
Wamesema ni hatari kubwa kwa taifa. Ndiyo kazi ya upinzani ni kuikosoa serikali. Rais William Ruto ana jinsi anavyofikiria taifa la Kenya linafaa kuongozwa, na ni jukumu la upinzani wakati wanaona ya kwamba hajachukua mkondo unaostahili waweze kumrekebisha. Kwa hivyo mimi sioni kama upinzani una makosa yote. Waendelee kumkosoa rais na kumwambia kwamba jambo la kuweza kuwapeleka watu kuua halikubaliki. Basi rais ataangalia na aone ya kwamba ndio, nikifika hatua hii, je, mimi nitakuwa pia ninakiuka maadili yangu kama Mkristo na mengineyo? Bado atakuja kuyafikiria. Pengine huenda ikawa hakumaanisha wanastahili kufa, lakini msimamo wake ni kwamba hatua kali zinahitajika kuchukuliwa kwa wale ambao wanarudisha taifa la Kenya nyuma. Kwa hivyo pengine ataenda angalie tena akaseme pengine kunahitaji kufanywa marekebisho ili mtu asiende kupeleka kama zile kesi au pengine ameshtakiwa kwa mambo ya ufisadi, kisha koti inamruhusu anapewa ile inaitwa bail ya shilingi milioni 1 na kuwa huru. Pengine hizi bail zipandishwe ikiwa umefanya kesi ya ufisadi ambayo umeshtakiwa kwa shilingi milioni 10, bail yake ikuwe milioni 20. Izidi kile kiwango ambacho unadaiwa kama mshtakiwa, ili ukiweka pale tutajua ya kwamba at the end of the day hautatumia tena zile pesa kufanya kuongana na kuachiliwa.
Mshtakiwa, naam.
Kwa hivyo nafikiri sheria ya kuhusu kupeanwa kwa zile dhamana inafaa kuangaliwa ili watu wasiendelee kuitumia vibaya sheria ile, kwa sababu kwa sasa sheria ile inatumiwa vibaya. Mtu anashtakiwa kwa kesi ya shilingi milioni 500, anaenda kotini anapewa dhamana ya shilingi milioni 10. Kama ako na shilingi milioni 500, si atachukua milioni 10 peana kwa aeke pale kama dhamana, achukue milioni ingine 25, anamwambia ambaye anahusika, wale ambao wanahusika na zile kesi, wacha tuone vile tunatengeneza hii mambo.
10.
Unapata kesho kesi imefutiliwa mbali.
Naam.
Ndio
Masuala mazito zaidi hayo. Sasa tuangazie siasa na kidogo turudi nyuma, uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Alizungumza katibu mkuu wa wafanyikazi Francis Atwoli kwamba kwanza alijua kwamba
Mheshimiwa Raila Odinga
hatashinda kulingana naye alijua mwisho, alijua kwamba hatashinda.
atashinda katika siku za mwisho. Alisema kwamba nafikiri yule mwenyekiti wake aliwaambia katika siku za mwisho mwisho, akawaambia kwamba nyinyi mumesema mko na rais na Raila Odinga, lakini mimi siko na nyinyi.
Rais, lakini siko na nyinyi,
Nyinyi ndio mko huko, mimi siko na nyinyi kwa sababu hamtashinda.
siko ehe.
Sasa alikuwa anafanya ni kama anafichua ile kwamba Na yeye akaanza kufikiria kwamba ni huenda ikawa hatutashinda kweli.
Anasema nimweleza huyu aliyekuwa gavana wa Kakamega kwamba mimi nikiona hapa hamtashinda, lakini kuna mengi ambayo alizungumzia kwamba uchaguzi huo kulingana naye walipoteza, upinzani ulipoteza kwa kukosa wale maajenti.
Gavana wa Kakamega,
Swala hilo nalizungumzia vipi? Ni kweli kwamba kidogo tu maajenti wa upande wa upinzani hawakuwepo?
Kama walikuwepo ama hawakuwepo, hilo ni swala ambalo tutaliangalia. Lakini kitu cha kwanza, uchaguzi hauwezi potezwa kwa kukosa maajenti.
Naam.
Sababu gani? Tume ya uchaguzi nchini imepewa mamlaka ya kutekeleza shughuli ya uchaguzi, kuweza kuhesabu kura na kutangaza mshindi. Kazi ya wale maajenti ni kuthibitisha.
Ni kuthibitisha tu. Naam.
Kwa hivyo ikiwa una ajenti ama hauna, mwisho wa siku haki inafaa itendeke. Na haki hiyo ni kwamba tume ya uchaguzi nchini inafaa itangaze aliyeshinda kiti kile kwa wingi wa kura. Period.
Naam.
Ukosefu wa maajenti ni swala ya chama.
Ottichilo alikuwa ODM vile wanasema, alienda kwa ofisi yangu, niko na ofisi.
Ikiwa wataamua kwamba wawe na maajenti wao, ni masuala yao. Ikiwa wataamua ya kwamba hawana pesa za kutosha, hawahitaji maajenti, tume ya uchaguzi nchini ina wajibu kuhakikisha ya kwamba uchaguzi ni wa huru, haki na ukweli.
Ni swala lao. Hebu tusikilize Atwoli japo kidogo tu semi zake hapa, alafu unazizungumziaje hizi semi za katibu huyu wa COTU?
Ni mkubwa wa majeshi hata kutoka hapa Nyanza tena. Wewe utatoa Ruto namna gani? Sisi na Uhuru Kenyatta na hii grupu ya Raila tuliweka Ruto nje, na sisi tukabaki na serikali. Na Ruto anatoka huko nje anapita kwa sisi kama watu wamesimama, tunangojea matatu. Sasa 2027 niambie tutatoa wapi nguvu? Kama mimi kuamuka pale nilikuwa nakaa nimeanza kusikia uchungu. Raila anasikia uchungu wa aina gani? Ana nguvu za kukimbia yeye. Let's speak the truth. The truth will set us free. Na vijana nataka kuwaambia hivi. Lazima muangalie nchi hii yenu. What will have to happen between now and some 50 years to come, and where will you be? Muangalie, mtafute historia ya kijana mwenzenu kama Ruto alianza namna gani. Na Pastor Salamba amesema hapa, kama mlisikia sermon ya Salamba, mimi napenda yeye sana. Is the only pastor akiongea ananigusa roho yangu. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea sana. Kitu tarehe 24 mwezi wa tukakula, tukasema Mungu, na akatuombea. Na akanipeleka kwa ofisi tena akaomba hii maombi ya PAG. Na mama pia, kabla mama hajaenda, mama alikuwa na
Atwoli ana mambo
Nafikiri kuna mambo mengi ambayo tutayajua katika hizi siku ambazo zinakuja.
siku za kwa sababu tayari ashaanza kutoboa.
Siri nyingi zitafichuliwa.
Anasema nafasi aliyopewa mwenyekiti wa ODM kwamba nafasi hiyo
John Mbadi ilikuwa ni ya naibu mwenyekiti wa COTU ili aweze kuwakilisha wafanyikazi katika bunge.
naam. Naam.
Na anasema ya kwamba ikiwa Azimio wangeshinda uchaguzi uliopita kungekuwa na shida nyingi sana.
Kungekuwa na shida nyingi, vita vingi sana.
Kwa hivyo nafikiri tutajua mambo mengi wakati siku zinapozidi kusonga. Lakini kwa sasa nafikiri anaendelea kutupea taswira ya siku zijazo. Na nafikiri anavyosema mzee huyu Atwoli, ni vigumu sana kuweza kushinda uchaguzi dhidi ya Mheshimiwa William Ruto mwaka 2027.
27.
Nafikiri itakuwa ngumu sana.
Kwa hivyo kama kuna mtu basi ana ndoto kama kuna mtu ana ndoto basi ya kuwa rais aweze kupiga hesabu zake mwaka 2032.
Kupanda mchongoma kushuka ndio ngoma. 2032.
Na najua huko vile vile tutazungumzia hilo, lakini turudi pale kwenye ushirikiano na muungano ama ushirikiano kati ya serikali za kaunti na serikali za kitaifa. Majuzi tuliona magavana wa eneo hili la magharibi wakiwa karibu zaidi na rais na
Ambao wote isipokuwa gavana wa kaunti ya Bungoma walichaguliwa kwa tikiti ya upinzani.
na ya ODM
Gavana wa Trans Nzoia DAP ambayo ni chama cha Azimio, na wengine hao watatu wote ni wa chama cha ODM.
DAP
Lakini kwa kauli moja, kwa sababu nilikuwepo katika kile chumba cha majadiliano katika ule ukumbi ikulu ndogo ya Kakamega, ambapo magavana hao walisema kwa kauli moja ya kwamba wanafanya kazi na Mheshimiwa Rais.
Kakamega, naam.
Na nafikiri ndio maana wakati mwingine kuna changamoto. Ukiona kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka juzi akawa ni kama mwenye kuyumbayumba, ya kwamba anatambua kwamba Rais William Ruto ndiye rais, tena ni kama jana anageuza mawazo, anasema hapana, mimi sikusema hayo.
Rais ndio rais. Sema hapana.
Nafikiri ya macho yameanza kufumbuka kwa sasa. Ni mwaka mmoja baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 22, na Mheshimiwa William Ruto amekuwa katika kile kiti takriban miezi 10 kwa sasa. Nafikiri yule mtu tu ambaye haoni ndiye bado atasema ya kwamba hawezi mtambua William Ruto kama rais, kwa sababu ana mamlaka ya kuongoza taifa kupitia katika njia ya uamuzi, the legal way, na vile vile kutokana na kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi kupitia kura iliyopigwa na wananchi wa Kenya.
Kama rais, naam.
Huyo mzee Atwoli anasema ya kwamba alipita akiwa ametoka nje akaingia, na kwa hivyo ni ngumu sana kuweza kusema kwamba rais ambaye alikuwa anashikilia fimbo ya utawala angeikabidhi mtu ambaye alijua kwamba hakushinda uchaguzi, ikiwa yeye anashikilia mamlaka na ikiwa kwamba yeye alikuwa anamuunga yule mtu ambaye kulingana na yeye rais anayeondoka huyu ameshinda uchaguzi, na achukue ile fimbo ya utawala aikabidhi mtu ambaye yeye anasema hajishinda uchaguzi.
Kwa upinzani.
Nafikiri hilo ni jambo ambalo kwa sasa tukaweze kuondoka kwa yale. Ikiwa Mheshimiwa Raila Odinga ule wanasema Babu Owino alikuwa anasema alichezwa, basi alichezwa, mambo yameisha. Rais ni William Ruto. Kama taifa tuweze kumpa nafasi ya wafanyie wananchi wa Kenya kazi ambayo anastahili kuwafanyia.
Wakenya, Naam.
Gavana Simba Arati wa Kisii, Gavana Gladys Wanga wa Homa Bay, wote tumewaona. Hata yule gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o tulimuona akimkaribisha na kushirikiana na naibu wa rais.
Anyang' Nyong'o, naam.
Lakini yule wa Kisii na yule wa Homa Bay ambao ni magavana pia waliochaguliwa kwa tikiti ya ODM, tumewaona moja kwa moja wakifanya kazi na mheshimiwa rais, wakihudhuria hafla za rais, na wanasema jinsi gani watajaribu pia kumwongelesha kinara wao waweze kukubali ya kwamba rais ni William Ruto. Kwa hivyo kiwango kikubwa cha upinzani kimekubali ya kwamba kwa sasa rais ni William Ruto, yeye ndiye anaongoza serikali, na ni jinsi gani watakavyofaidika na miradi ya kitaifa ni kwa kushirikiana na rais aliye mamlakani. Ndio maana wale magavana kutoka eneo hili la magharibi unawaona wamesonga sana karibu kwake rais. Na nikimnukuu Daktari Paul Otuoma, ni kama alikuwa anasema ni kama sisi magavana wa magharibi tumedefect.
Tuko tayari.
Tuko tayari kudefect, lakini ni ile tu hawawezi tangaza kwa sasa, lakini ni kama wamedefect. Nafikiri siasa za eneo hili la magharibi tunaposonga mbele zitaangaliwa kwa sura tofauti sana.
Tofauti zaidi.
Ndio.
Lakini pale pale kwa mwananchi, yuko na wale wananchi wanasema kwamba hao ni magavana kutoka upinzani na hao ni magavana kutoka serikalini. Uhusiano huu serikali kuu na serikali za kaunti, pengine umweke sawa mwananchi ambaye haelewi ni jinsi gani ambavyo serikali za kaunti zinapaswa kushirikiana na serikali za kitaifa ama serikali ya kitaifa.
Ushirikiano wao unakuja sana sana kwa miradi ambayo inafanyika directly kutoka katika serikali ya kitaifa. Kwa mfano, kuna zile barabara ambazo zinatengenezwa au zinaundwa na serikali ya kitaifa. Na je, ikiwa haushirikiani nayo, kwa mfano ikiwa alivyokuwa anasema naibu wa rais ambaye anajiita msema kweli, ya kwamba nyinyi kama wananchi, serikali ya kitaifa imetoa pesa kutengeneza barabara, kwa mfano barabara ya kutoka Eldoret kwenda Malaba ambayo inatufaidi sisi wananchi wa Bungoma, inawafaidi wananchi wa kaunti ya Kakamega, inawafaidi wananchi wa kaunti ya Trans Nzoia, inawafaidi wananchi wa kaunti ya Uasin Gishu, na vile vile inawafaidi wananchi wa nchi jirani, eh? Alafu kisha sisi watu wa Bungoma tuanze kuchoma barabara ile ile katika maeneo ya Kanduyi, kule Bukembe, kule Webuye.
Mpaka Kimaeti tuchome ile barabara tuharibu. Alafu tena turudi tumuombe rais, tunaomba ya kwamba ekeza pesa tukatengeneze ile barabara, kwa sababu watu wetu wanaangamia, kwa sababu zile mashimo zimetokea kwa barabara, trailer zinafanya nini? Zinagonga wananchi. Je, hata kama ingelikuwa rais ni mtu ambaye ana huruma kiasi gani, mtaharibu ile barabara aende kuwekeza pesa pale? Nafikiri itakuwa ni vigumu sana. Na hivyo basi ukiangalia naibu wa rais akawa anaongelea uwanja wa michezo wa Busia ambao uliangushwa na wananchi. Je, Gavana Paul Otuoma anaomba ya kwamba serikali ya kitaifa imsaidie kujenga ule uwanja na yeye ataulinda. Lakini naibu wa rais anamuuliza, na je, ukiangusha tena wewe andika commitment na hapa ya kwamba uwanja hii ikiwa itaangushwa na serikali imewekeza milioni 300, mimi nitaregeshea serikali ya kitaifa milioni 300.
Andika kwamba na hapa ya kwamba 300.
Kwa mfano, serikali za kaunti mpaka zishirikiane na serikali za kitaifa kwa minajili ya zile miradi.
Naam.
Hizi county aggregated industrial parks for example, kama ile ambayo ilizinduliwa pale Sangalo, tumeona serikali ya kaunti inatoa milioni 250, serikali ya kitaifa inatoa 250. Je, ikiwa hawashirikiani na serikali ya kitaifa, zile 250 zinazohitajika zitapatikana kwa njia gani? Itailazimu serikali ya kaunti kujifinya zaidi kuhakikisha ya kwamba hizo milioni 500 zote zinazohitajika katika kutengeneza ile industrial park zimetoka katika serikali ya kaunti. Kwa hivyo ni nafasi ambayo watakuwa wamepoteza kupata hela zinazotoka moja kwa moja. Na kumbuka serikali ya kitaifa bado imesalia na 85% ya mapato ya kitaifa. Serikali za kaunti zina 15% peke yake. Kwa hivyo ikiwa hazitashirikiana, basi ni kumaanisha ya kwamba ule mgao wa serikali ya kitaifa ambao unafaa kusambazwa katika sehemu zote za nchi hautaweza kunufaika katika zile serikali ambazo hazifanyi uhusiano nao.
Kuna swala lililosema kiongozi wa upinzani bado kwamba hauhitajiki ushirikiano kati ya magavana kwa mfano na serikali ili serikali iweze kutekeleza majukumu fulani ama miradi fulani. Anasema kwamba kama serikali ya kitaifa inapaswa ku distribute resources equally kwa taifa zima bila kuangazia kwamba ushirikiano wangu pengine na huyo gavana ushirikiano bora, na ikiwa ushirikiano wake pengine na gavana fulani hauko sawa, kwamba sasa haipaswi kusitisha kupeleka pale miradi. Iwe kwamba kuna ushirikiano ama hakuna ushirikiano, serikali ya kitaifa inapaswa kupeleka pale miradi.
On paper, granted.
Naam.
Hiyo ni kwa karatasi au kwa semi, lakini kwa vitendo, je, itafanyika ikiwa mshirikiani? Ni vigumu. Na nataka nikupee mfano.
Naam.
Mheshimiwa Raila Odinga akiwa na ushirikiano na serikali ya Uhuru Kenyatta, zile rasilimali ambazo zilipelekwa katika eneo la Nyanza hazikupelekwa mahali pengine katika taifa la Kenya. Nenda kaangalie, ikiwa ni ile shipyard, ikiwa ni ile marekebisho ya reli, ikiwa ni barabara za mji wa Kisumu, ukiangalia zote zilifanyika katika eneo lile la Kisumu kwa sababu ya ushirikiano kati ya Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo huwezi niambia ya kuwa utatarajia gavana ambaye kila siku anasimama na kumtusi rais kwamba huyu rais hakuchaguliwa, kwamba huyu rais hafai kuwepo pale, kwamba huyu si rais wangu, uniambie ya kwamba atafaidika na miradi kama ile. Utaletwa mradi mmoja ili asionekane ya kwamba ana mapendeleo, pengine utaletwa mradi mmoja akuje aseme ya kwamba mwaka wa kwanza wa serikali tunatengeneza barabara ya kutoka, kwa mfano, kutoka Kisumu kwenda Siaya. Wa pili tutatengeneza barabara ya kutoka Homa Bay kwenda Migori. Watatu tutatengeneza barabara ya kutoka kaunti gani, Migori kwenda Kisii. Wa nne vile vile, takriban 1% ya miradi, ili asionekane kwamba anabagua. Lakini ikiwa ni kwa kufaidika na kuhakikisha ya kwamba mambo haya yanafaulu, basi kunahitajika ushirikiano wa kikaribu sana na viongozi wa kaunti, ijapokuwa ni wa upinzani, wanafaa kushirikiana naye. Na mimi naona magavana wengi wa chama cha ODM wanashirikiana sana na Mheshimiwa Rais. Hata gavana wa Mombasa utamwona kila mara rais anapotua katika kaunti ya Mombasa, gavana wa Mombasa yuko pale kuweza kumpokea.
na kujadili naye mambo ya maendeleo. Hakuna mtu ambaye anasema ya kwamba wasishirikiane kimaendeleo. Hata rais akawa anasema siku nyingine, nyinyi watu wa eneo la magharibi, ikiwa ni maendeleo huwa mnakuja kwangu, lakini ikifika wakati ya kura mnapeleka kwingine. Kwa hivyo wakati wa siasa tutangoja nyakati zile za mwaka 2027, lakini kwa sasa viongozi wote waliochaguliwa walichaguliwa kuwafanyia wananchi kazi. Hiyo ndio jukumu lao. Hakuna sababu ya hao kutoshirikiana na serikali ya kitaifa.
Dakika ni 6 zimesalia. Kwa hizi dakika 6 pengine na 3 hivi atakazoziongeza mwelekezi wetu hapa Hiran Mugaisi, tuzungumzie swala la vyama magharibi.
Ndio.
Amesema katibu wa chama cha UDA kwamba hivi vyama vyote hakuna kitu kitakachosaidia, kwamba katibu village fulani, mwenyekiti anaweza itwa tu, wewe njoo, wewe ni mwenyekiti kuanzia kesho.
Cha UDA. Wewe ni mwenyekiti kuanzia kesho.
Alafu ukiangalia boma lile la pengine naibu mwenyekiti na kadhalika. Amesema kwamba hivi vyama vyote ambavyo vinapatikana haswa katika eneo la magharibi havina uwezo wowote wa kumtoa kiongozi ambaye ataweza baadaye kuliongoza taifa hili. Vivunjiliwe mbali hivi vyama vyote, kwamba basi hili liweze kuabiri moja tu, sasa tuingie UDA.
Kwa upande mmoja naweza kubaliana na semi zake katibu mkuu wa chama cha UDA. Na nafikiri wakati Mheshimiwa John Chikati akikabidhiwa jukumu la kuwa katibu mkuu wa chama cha Ford Kenya, nikiwa nimeketi hapa na mwenzako Ayub, nilisema ya kwamba ninaona giza mbele kwa chama cha Ford Kenya.
Chama cha Ford Kenya. Naam.
Ninaona giza mbele kwa sababu ukiangalia ni kwamba chama hiki hata ule umaarufu uliosalia nao baada ya uchaguzi uliopita, ikiwa tunataka kuweka mambo nuruni, ni kwamba kilibahatika kwa kushikiliwa mikono na chama cha UDA. Huenda ikawa kilishinda ndio viti 5 kati ya 9 vya kaunti hii ya Bungoma na vile vile viti vya wadi 20 kati ya 45, lakini bado haimaanishi ya kwamba wamemiliki eneo hili, kwa sababu wakati kwa mfano chama cha Ford Kenya kilikuwa katika upinzani na chama tawala ambacho kwa wakati ule kilikuwa Jubilee. Jubilee kilichukua viti vingi zaidi katika kaunti ya Bungoma, ikawa na wabunge 5. Katika kaunti ya Kakamega vile vile Jubilee ikazoa, katika kaunti ya Trans Nzoia vile vile, na ukaona ya kwamba katika wawakilishi wadi kukawa ni kama ni sawa sawa. Kwa hivyo ukiangalia uchaguzi mkuu uliopita, chama cha Ford Kenya kilishikwa mkono na chama cha UDA. Ndio maana kikastahimili uvumi wa upinzani, uvumi wa chama cha DAP na vyama vingine. Hakukuwa na ubishi wa wazi wa kujitokeza kati ya chama cha UDA na chama cha Ford Kenya.
Naam.
Kulikuwa na makubaliano kwa mengi, ikiwemo katika kiti cha ugavana, katika kiti cha useneta wakati ule kulikuwa na makubaliano. Lakini makubaliano yale yalikuwa ni ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
22. Naam.
Je, kutakuwepo makubaliano kama hayo mwaka 2027? Kwa sababu gani Rais wa Jamhuri Mheshimiwa William Ruto akamshawishi Mheshimiwa Cleophas Malala kuachana na chama chake kilichomfadhili cha ANC na kumleta kumfanya katibu mkuu wa chama cha UDA?
ANC. Naam.
Ni kumaanisha ya kwamba rais ana macho kwa eneo la magharibi mwaka 2027. Usemi wake Cleophas Malala hawezi kuwa umetoka kwake.
Ni usemi wa rais.
Huo ni usemi wa rais.
Naam.
Hapo hatuwezi kuwa na jambo lingine. Usemi wa Cleophas Malala ni usemi wa rais. Na nitakupa mfano mwingine. Kabla ya kutangazwa kwa earthquake ile ya mwaka tarehe 23 Januari 2022, uwanja kule ukumbi wa Bomas, nani aliyetumwa kuja kuweza kufichua zile siri polepole kule nje?
Pole pole Cleophas Malala.
Cleophas Malala.
Naam.
Yeye ndiye alianza kufanya nini? Kutoa zile siri. Unaona kuna kuwa na hafla ya michezo, anamwalika rais wa sasa ambaye wakati ule alikuwa naibu wa rais, anamwalika, anamleta pale.
Rais
Kuna kuwa na hafla ya rais mahali pengine, Cleophas Malala anajionekana pale.
anajikuta yuko pale na yeye yuko upande mwingine.
Ndio, na yeye ni wa pande nyingine.
ANC.
Wakati ule ANC bado ilikuwa katika muungano wa Azimio.
Naam.
Mudavadi akawa tu anatuambia nini? Earthquake, earthquake.
Juzi Mheshimiwa Rais katika ikulu ndogo ya Kakamega, Mheshimiwa Rais alitoboa siri ya kwamba muungano wa chama cha ANC, Ford Kenya na UDA ulisababishwa na watu watatu: Cleophas Malala, Gavana Sakaja na mbunge wa Lurambi Titus Khamala.
Naam.
Ingawa Titus Khamala alipofika kule mbele akaangalia, nafikiri kwa sababu ya nguvu na mamlaka ya upande ule mwingine wa serikali, akarudi nyuma. Lakini Cleophas Malala na Titus Khamala, wale watatu ndio ambao walianzisha mazungumzo ya muungano kati ya chama cha UDA, chama cha ANC na chama cha Ford Kenya.
Kwamba Governor Sakaja, Cleophas Malala, watatu tu.
Na rais akasema kwamba walifanya mikutano mingi sana na Mheshimiwa Malala na Mheshimiwa Sakaja usiku wa manane, kwa sababu wakati ule ilikuwa ukionekana na naibu wa rais mchana inaleta tumbo joto.
Mchana. Hatua kali utaanza, utasafirishwa pengine kidogo.
Utasafirishwa pengine ama utalala korokoroni. Kwa hivyo Sakaja na Malala walikuwa wanaenda kwa naibu wa rais usiku wa manane kwa majadiliano.
Usiku. Naam.
Kwa hivyo mambo haya ya kuwaleta pamoja ya Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na Mheshimiwa William Ruto yalipangwa kwa undani na Mheshimiwa Cleophas Malala. Na mimi nataka kumkumbusha Seneta Boni Khalwale ya kwamba hata kama atasema ya kwamba hao ndio wanaojua kinachofanyika kule nyanjani, hakukuwepo mpango ule ukifanywa. Kwa usemi wa rais, Mheshimiwa Boni Khalwale hakuwepo wakati wa majadilio ya ndani yaliyopelekea muungano wa chama cha ANC, Ford Kenya na UDA.
Naam.
Ikiwa ni yule yule Cleophas Malala ambaye alisababisha vyama hivi kuungana, ambayo kwa sasa anatoa semi za kwamba vyama hivi vinafaa kuvunjwa,
Vunjwa tuwe na chama kimoja.
basi anajua mahali gani anapolenga rais wa jamhuri. Na walio na macho haambii tazama.
Itakuwaje sasa hapa? Kwa sababu mara nyingi viongozi wetu Musalia Mudavadi na Moses Wetangula hawajawahi taka kuachilia chama kile ama vyama vyao. Nakumbuka wakati mmoja Utatu ulipokuwa katika chama cha Ford Kenya, alipigana kufa kupona spika wa bunge kwa sasa kuhakikisha kwamba chama hiki kinasalia. Itakuwaje ikiwa rais basi huu usemi wa Cleophas Malala ni usemi wa rais kwamba chama kiwe kimoja na ni UDA, kwamba hao wawili waamue hatuwezi achilia vyama vyetu, kitakachojiri pale
Sijui kitakachokuwa, nafikiri ni jambo ambalo tunastahili kuangalia kwa umakini zaidi. Kile kimoja ambacho mimi najua ni vigumu sana kuweza kumshawishi kwa sasa mkuu wa mawaziri Mheshimiwa Musalia Mudavadi ya kwamba anaweza jiondoa katika serikali kuungana na upinzani. Ako katika nafasi iliyohifadhiwa ambayo hahitaji kufanya kazi yoyote ili kuweza kusalia nayo baada ya uchaguzi mkuu ujao. Vile vile Spika wa Bunge la Taifa Mheshimiwa Moses Wetangula, jambo la kwanza aliweza kuingia katika ile nafasi kwa sababu ya zaidi ya kura 140 za UDA na zingine za chama marafiki ambao zilipewa ushawishi na kiongozi wa taifa William Ruto.
za UDA. Naam. Ruto,
Kwa hivyo, je, Mheshimiwa Wetangula atakuwa tayari kuweza kuachilia nafasi yake ya kifahari katika nafasi ya tatu katika utawala wa nchi wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kwa sababu anataka kukihifadhi chama cha Ford Kenya? Sidhani. Tutaona wakati huo utakapofika, lakini kulingana na mimi, Mheshimiwa Moses Wetangula, Mheshimiwa Musalia Mudavadi wana nafasi nzuri ikiwa wataingia katika uchaguzi mkuu ujao wakiwa katika chama kimoja na rais, kwa sababu hakuna ambaye atawaambia niliwaambia leteni 70% ya kura.
Musalia Mudavadi.
Hakuna ambaye atawaambia niliwaambia leteni viti katika kaunti za Kakamega, Vihiga na Bungoma na nini 100% ili mkaweze kupata nafasi fulani katika bunge. Watakuwa na usemi wa kusema ya kwamba sisi kama watu wa magharibi katika uongozi wa bunge hatujapewa nafasi, tunahitaji nafasi katika kile chama kimoja.
Watakuwa na nafasi ya kusema sisi kama viongozi wa kutoka mkoa wa eneo la Magharibi hatujafanyiwa hivi kama wana Magharibi. Hawataangaliwa kwa zile lens ya kwamba nyinyi Musalia Mudavadi kule Kakamega, Mheshimiwa Rais alipata 20% ya kura peke yake.
Ngapi?
Hapana. Mheshimiwa Wetangula katika kaunti ambayo Ford Kenya iko sana, Mheshimiwa Rais alipata kura ya 50%. Hapana. Wana nafasi nzuri ikiwa watakuwa katika chama kimoja na rais. Na mimi ningependa uangalie mfano wa Jubilee, ingawa baadaye mambo yaligeuka na Mheshimiwa Rais huwa analaumu ule mkataba wa makubaliano kati ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Lakini angalia jinsi muungano, kuvunjwa kwa vyama tanzu vya Jubilee mwaka 2016 ulivyosababisha chama cha Jubilee kuzoa kura nyingi katika uchaguzi wa mwaka 2017.
Kura nyingi zaidi.
Takriban hata ingawa kura za urais zilibatilishwa na mahakama, lakini ushindi wa rais mwaka 2017 ulikuwa takriban kura milioni 1.5. Kura alizomwacha nazo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, alizomwacha nazo Mheshimiwa Raila Odinga. Mwaka 2013 walikuwa wanang'ang'ania kura 8,000. 8,000 votes ndizo zilizomweka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwenye kiti, kura 8,000. Lakini mwaka 2017 ile gap ikaongezeka mpaka milioni 1.5. Na viongozi hawa wa vyama tanzu vya muungano wa Kenya Kwanza wana nafasi nzuri kuhakikisha ya kwamba ushindi wa Mheshimiwa William Ruto mwaka 2027 is uncontestable, kwa kuungana na kuhakikisha ya kwamba kama ni source ya kufanya campaign ni moja, kama ni coordination ya kufanya campaign ni moja.
Ni moja.
Sio ya kwamba mambo yanatoka kule juu yakiwa moja, ikifika chini wanaanza kuangalia UDA asilimia ngapi, Ford Kenya asilimia ngapi, NC asilimia ngapi. Yes.
Huoni kama itakuwa na athari kwa waniaji wa ugavana? Tayari namuona ashashikwa mkono ki Ford Kenya, Ford Kenya. Kwa mfano hapo Bungoma, mbunge wa Kimi Didmus Barasa alipofanya hivyo namuona aliyekuwa gavana sasa anakwenda pale UDA, lakini huenda akaja na UDA wakati huo.
Wa Kimilili kwa tikiti ya UDA. Ndio.
Hapo itamaanisha nini ikifikia pale?
Ukweli ni kwamba kufikia jana nafikiri tayari Mheshimiwa Gavana wa zamani wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati kavishwa rasmi jezi ya chama cha UDA.
Wangamati la UDA. Naam.
Kwa hivyo huenda ikawa mwaka 2027 yeye ni mgombea kiti cha ugavana kwa tikiti ya chama cha UDA. Na ikumbukwe kwamba kabla ya chama cha Ford Kenya kuungana na Mheshimiwa William Ruto, kulikuwa na tetesi ya kwamba Mheshimiwa Wycliffe Wangamati alikuwa anaelekea kule.
Itakuwaje sasa Ford Kenya ifutiliwe mbali?
Kwa hivyo kutangulia pale kwa chama cha Ford Kenya kulimzuia Wycliffe Wangamati kufika, ikabidi abaki katika mrengo wa upinzani. Kwa hivyo kufikia ule wakati, ikiwa basi kutahitajika kuchaguliwe mgombea kiti wa chama cha UDA, ikiwa atakubaliana ya kwamba chama ni UDA, basi Mheshimiwa Didmus na Mheshimiwa Wangamati waende katika nomination.
Nomination. Kivumbi kikali hicho.
Au vile tunavyomjua rais ni mtu mwenye ushawishi na anaweza kuwaweka pamoja kwa makubaliano, na akamwambia wewe, pengine Mheshimiwa Didmus, wewe endelea na kiti cha ubunge kwa miaka mingine 5, Mheshimiwa Wangamati atakuwa amemaliza awamu yake, utasimama huko mbele.
Ambia zungumzeni. Wewe
Hatuwezi jua, lakini ni mambo ambayo tunaweza kuyakadiria katika siku zijazo.
Muda wetu umetamatika, pengine lako la mwisho mheshimiwa.
Asante sana. Nafikiri juma lililopita lilikuwa na shughuli chungu nzima katika eneo hili la Magharibi kwa kiwango kifulani. Nafikiri kama wakazi wa eneo hili tumeweza kufaidika na tutaweza kuona faida hizi katika siku zijazo. Mheshimiwa Rais aliahidi ya kwamba kabla ya mwezi Disemba ataweza kurejelea ili kuweza kuzindua rasmi mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Nafikiri ikiwa jambo hilo litafanyika, basi tutakuwa tunaangalia pia mtazamo mpya katika ukuaji wa uchumi wa eneo hili la Bungoma. Na mimi nafikiri ya kwamba ni wakati wetu kama viongozi wa eneo hili la Magharibi, kaunti ya Bungoma, tukaweze kushirikiana na serikali ili tuhakikishe ya kwamba miradi hii tunafaidika Kwa wingi kutokana nazo, haswa kwa wakati huu ambapo tunajivunia kuweko na viongozi kutoka katika eneo hili ambao wanashikilia nafasi kuu katika utawala wa nchi. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba inatupaswa sisi kama viongozi wa eneo hili tukaweze kushirikiana na serikali na vile vile katika mtazamo wa kwenda mbele. Mimi nafikiri ya kuwa eneo hili la magharibi limesalia nyuma kwa muda mrefu kwa sababu ya mgawanyiko wa upande wa viongozi ambao kila wakati ukifikia wakati wa uchaguzi basi kunakuwa na mgawanyiko. Ni wakati ambapo taswira mpya imezinduliwa. Ukiona katika semi zilizokuwekwa katika ikulu ndogo ya Kakamega ni kwamba ni wakati viongozi wakaweze kuungana kwa pamoja, lengo liwe ni moja, kuhakikisha ya kwamba mwaka 2027 kura za eneo la magharibi zinapigwa katika eneo moja, ili tuweze kuwa na usemi zaidi katika kupata zile nafasi za kitaifa jinsi eneo la Mlima Kenya wanavyofanya. Hiyo ndiyo taswira yangu kwa siku ya leo.
Asante sana Julius Masinde, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, mtazamaji, akitamatisha usemi wake wa mwisho siku ya leo. Asante sana kutenga muda wako kuwa nasi mtazamaji. Mwelekezi wangu amekuwa ni Hiran Mogaisi. Kesho pia ni siku papa hapa kuanzia saa 1 hadi saa 3 kamili tutakuwa hapa kujadili mengi kwenye kipindi cha Staftahi. Naitwa Billy Gabriel Palinyang na kutakia siku njema mtazamaji, kwa heri.